Hamjaanza kusoma. Musa akamjibu, tutafanyeje? Tutakwenda na vijana wetu, na wazee wetu, na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Haleluya. Musa anajibu kwa ujasiri, anajibu kwa ujasiri. Sasa leo hebu nizungumze kidogo kuhusu sadaka ya kambi. Kesho sadaka zitaletwa za vitu. Na unajua Mungu anapima ibada yetu kwenye matoleo. Haleluya. Anapima shukrani zetu kwenye matoleo. Kwamba kile utakacholeta kesho ndio Bwana alichokupatia. Kama una zizi la ng'ombe, katika lile zizi la ng'ombe ulete baadhi ya ng'ombe. Haleluya. Wengine huona ng'ombe ni wazito kweli, Yesu ni mwepesi. Kama una mbuzi, basi ulete mbele za Bwana mbuzi. Kama Bwana amekubariki katika mashamba, una mazao, ulete magunia hapa. Kama amekubariki katika biashara, ulete katika bidhaa za biashara yako. Haleluya. Kuja kumshukuru Bwana, maana yeye ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri, hakuna mwingine. Kwa hiyo kila mtu ataleta shukrani yake kulingana na Bwana alivyombariki. Huwezi ukajikaidi ukasema nitaleta ng'ombe alafu hujafuga hata ng'ombe mmoja. Utashangaza mbingu. Kwa kile ambacho Bwana amekubariki, anakuhitaji uje ulete shukrani. Waajiriwa wataleta kwenye mishahara yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakimshukuru Mungu kwa ajili ya kuajiriwa, wataleta mishahara yao. Sasa basi, hata kama ulishavuka goli kwenye kanisa lako, toa na kutoa na kutoa na kutoa, mibaraka inakuja, mibaraka, mibaraka juu ya mibaraka na mibaraka. Na ameahidi, anasema nitajaza, nitasindilia na kusukasukwa na kumwagika mwagika. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Niwaalike siku ya leo, tutakuwa na tafakari katika kitabu cha Kutoka. Kutoka, na somo letu linasema kutoka utumwani. Kutoka utumwani. Kutoka utumwani ndilo somo ambalo tutajifunza leo. Kutoka utumwani. Utumwa ni nini basi? Utumwa. Mimi najua kuna utumwa wa aina mbili. Kuna utumwa mzuri unaolipa, haleluya, na utumwa huu mzuri ni kumtumikia Mungu, kuwa mtumwa wa Yesu Kristo na mfungwa wa Yesu Kristo kunalipa sana. Lakini kuna utumwa wa shetani. Utumwa wa nani? Wa shetani. Paulo anasema mimi mfungwa na mtumwa wa Yesu Kristo. Sema kwenye nyaraka zake nyingi. Nimezungumza. Mimi ni mtumwa, utumwa usioumiza, utumwa wenye kuleta unafuu, utumwa wenye kuleta uzima wa milele. Sasa basi, katika Kutoka sura ile ya 12, sura ya 12 fungu la 37, 12:37 Kutoka, maandiko matakatifu yanasema, wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe na wanyama wengi sana.
Nao wakatoka, nao wakaoka mikate isiyochachwa ya ule unga waliouchukua walipotoka Misri, maana haukutiwa chachu, kwa sababu walitolewa watoke Misri wasiweze kukawia, nao walikuwa hawajajifanyia tayari chakula. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Kwa nini utumwani? Kwa nini Israeli walikwenda utumwani? Israeli ni wakina nani hawa? Israeli. Israeli ni watoto wa Mungu, uzao wa Ibrahim. Uzao wa Ibrahim, mzee wa imani. Mzee wa imani. Israeli. Wanatoka kwa nani? Ni wajukuu wa Ibrahim, kutoka kwa Isaka, kutoka kwa Yakobo. Yakobo ambaye baadaye alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Sikiliza, nchi nyingi zinaitwa majina ya watu. Kwa mfano Misri ni jina la mtu. Sidoni jina la mtu. Israeli ni jina la mtu. Kwa nini naitwa Israeli badala ya Yakobo? Alibadilishwa jina baada ya kutafuta mibaraka ya Mungu kwa bidii zote. Haleluya! Kutafuta utakatifu hata kwa kufyekana mieleka na malaika usiku kucha. Mbingu zikambadilisha jina akaitwa Israeli, maana yake mshindi. Haleluya! Kwa nini Misri utumwani? Hawa wana wa Israeli, wana 12, 11, wakimkuta mwenzao kule Misri aliyeuzwa Yusufu, wakiwa 12, watu kama 70 pamoja na Yakobo na familia yake, watu 70 walikwenda Misri, nchi ya Afrika. Walikwenda Afrika kuishi. Walikimbia nini kwao Kanaani? Wanakimbia njaa. Njaa sio jambo la mchezo. Ukiona unakula unasaza, mshukuru sana Mungu. Kuna watu wanakosa hata kipande cha muhogo kidogo. Kwenye dunia hii wanakosa chakula. Israeli njaa ikawakimbiza kutoka Kanaani kwenda Misri. Sasa Ibrahimu alionyeshwa maono haya ya ajabu ya watoto wake, akaambiwa uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Akaonyeshwa tanuru la moto lililotoa moshi mkubwa sana, giza likamfunika Ibrahimu, akapata hofu. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wako. Haleluya! Unatazama hizo nyota, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, lakini watakuwa wageni na watumwa katika nchi ya kigeni miaka 430. Wanakwenda wakikimbia njaa, lakini walimuuza mwenzao. Walifanya kosa kubwa, wakamuuza mwenzao. Sasa wanakwenda kuwa wageni, na wanapokwenda Misri, kwa sababu walikuwa wafugaji na wachungaji, wakapelekwa katika eneo moja linaitwa Gosheni, wakaishi hapo. Miaka ikaenda, Israeli wakaanza kuongezeka. Nchi ya Misri ikajawa na wana wa Mungu wa Israeli kila kona. Kila nini? Kila kona Muisraeli. Mungu anatamani katika dunia kila kona Mwadventista wa Sabato.
Amen.
Anatamani kila kona Mwadventista wa Sabato. Wakajawa kwa wingi sana katika nchi ya Misri. Akaja Farao asiyemjua Yusufu. Akasema wakubwa wake wakaja, viongozi wenzake wakamwambia, sasa mzee, tusipowatendea vyema Israeli watatutawala. Watatutawala. Tuwatendee vyema. Tufanyeje? Tuanze kuua watoto wa kiume. Na ndo mpango wa dunia leo, kuua wanaume wote ili dunia itawalike. Ndio mpango wa dunia leo, ndio mpango wa ulimwengu, kumuua mwanaume. Ndio mpango. Watoto wa kiume walishapata sombosombo na chokochoko sana. Hata wakati wa kuzaliwa kwa Yesu walikufa wengi watoto wa kiume. Sijui kwa nini. Shetani anatuonea sana. Lakini yupo mtetezi wetu. Haleluya.
Sasa basi Farao akapitisha amri kali, watoto wote wa kiume wafe, kila anayezaliwa mtoto mwanaume afe, afe wa Israeli, isipokuwa mtoto wa kike aache aishi. Maana kiacha kaishi, wakimwoa wa Misri ameshaingia kwenye utawala wao. Shetani alimtumia Farao asiyemjua Yusufu. Wakati huu wa kilio kikubwa cha wakina mama wa Israeli, wakina baba wa Israeli, kilio kikubwa wakililia watoto wa kiume wanaouawa, ndipo anazaliwa mkombozi Musa. Haleluya, haleluya. Yokebedi na Amramu wanapata mtoto wa kiume, mtoto mzuri. Sasa tutafanyeje? Miezi mitatu inaisha, sema sasa huyu mtoto saizi sauti yake akilia watasikia kwamba mtoto wa kiume yuko hapa, tutaingia hatarini. Tufanyeje? Mama huyu Mungu akamtumia, akaandaa kisafina, akapaka lami, kamweka mtoto mle. Haleluya. Kapelekwa mtoni. Musa mkombozi amezaliwa. Unajua wakati wa misiba na matatizo makubwa Mungu huingilia, huandaa wakombozi. Haleluya, humwandaa mkombozi. Binti Farao alimwokota yule mtoto katika maji. Binti Farao akasema, huyu ni mwanangu, miungu yangu imenipatia mwana wa kiume, mwanangu huyu. Akamkumbatia. Haleluya. Akifurahi, miungu yangu imenisaidia, nimepata mwanangu. Wewe utakuwa mkubwa sana mwanangu, utaketi katika kiti cha Farao, utatawala Misri mwanangu, nimepata mwanangu. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Mahali ambapo pameshindikana, yeye anaingilia kati, analeta tumaini. Akamkuta yule mtoto. Miriam naye alikuwa anafanya kazi ya pekee ya kumchunga mdogo wake. Yuko hapo anasema, anakuja anamwambia binti Farao, nikuletee mama mnyonyeshe mama yake, mama wa huyu mtoto mnyonyeshe. Anasema kamwite. Haleluya. Kamwite mama yake. Alipokuja mama yake akapewa bonus, akaambiwa mama, mnyonyeshe mtoto huyu, nitakulipa mshahara. Wewe umewahi kupata bonus hiyo kwamba unanyonyesha mtoto wako alafu unalipwa mshahara kila mwezi? Yokebedi alilipwa mshahara mnono wa kumtunza mkombozi atakayekuja kukomboa Israeli kutoka utumwani. Akalipwa mshahara, mtoto akatunzwa, akaachishwa kunyonya, kapelekwa ikulu ya Misri. Akasoma elimu yote ya Misri, hekima yote ya Misri. Alisoma vyuo na vyuo. Musa alikuwa msomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumetokea watu wanasema, unajua hakuna haja ya kwenda shule maana mwisho umekuja. Hao wamepungukiwa na akili. Musa alienda shule, alisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mingi niliwashangaa, walienda na kiela hapo. Sema hamna kusoma na watu waache na kujenga, tumsubirie Yesu ashuke kiela. Sio alisoma unabii wa watu. Umewahi kusikia hiyo habari? Iliwahi kutoka ni Mbeya hapa hapa karibu. Nawakumbuka wale jamaa. Musa alisoma katika elimu yote ya Misri. Alipofikisha miaka 40 akaanza kugoma, akaanza mgomo baridi. Mimi sina sababu ya kuitwa mwana wa binti Farao. Ngoja nikaone ndugu zangu. Akaanza kuanzisha ukombozi. Kwanza akampiga Misri. Alikuwa mwanajeshi. Pigo moja Misri akafa. Kazika. Kaangalia huku na huku kazika. Sijui alichimbia kaburi mikono, sijui alichimbia nini, mimi sijui. Kazika, alafu kaondoka. Kaenda kwenye jumba la kifalme. Yuko hapo huyo jamaa. Kumbe Mungu anamwandaa Musa kuja kuwa mkombozi. Taarifa zikamfikia Farao, na mshale wa dira ulikuwa unakuja kugonga mwaka wa 430 wa kutoka utumwani kwa wana wa Israeli. Sasa Musa singeongoza Israeli na vielimu vya Misri vya miungu ya uongo. Alipaswa afundishwe elimu ya kweli. Haleluya. Iliyokubaliana neno la Mungu. Akaenda kwa mkimbizi huko Midian.
Anakwenda Midiani kwa ndugu yake. Yesu alikuwa anatoka kwa wana wa Ketura, watoto wa Ibrahimu. Akaenda huko Midiani akaishi miaka 40. Roho ya nabii, kitabu cha Wazee na Manabii kinasema Mungu alimpeleka chuoni. Haleluya. Ili apruni elimu zote chafu za Misri, elimu zote za kidunia, alete elimu ya mbinguni. Maana angewamaliza Israeli jangwani. Kwanza ni komando. Niwahi kuwashinda wa Ethiopia na wakina nani, alikuwa komando. Wangemletea shida angewatwanga akawamaliza jangwani. Mungu akasema natakiwa aletwe kwenye shule elimu ya kweli ya mbinguni, afundishwe kwenye jangwa la upweke, awachunge kondoo, awatunze kondoo ili aongoze Israeli. Inahitaji unyenyekevu kuongoza wana wa Mungu wanaokwenda mbinguni. Usije utaongoza kwa nguvu zako na elimu yako na pesa zako. Unapaswa uhitaji hekima ya Mungu. Ndio maana Sulemani aliomba hekima, akasema naomba hekima nijue kuingia na kutoka katika nyumba ya Mungu. Mungu akasema nitakupa hekima, hakuna mwanadamu atakaye kupita, na ninakupa na vyote, utajiri wote. Hekima ya Mungu. Musa akapelekwa hapo, akaishi miaka hiyo 40. Alipomaliza, kumbe mwaka wa 430 ulikuwa unakaribia. Ulikuwa unakaribia mwaka wa 430. Amemaliza ule mwaka wa 40 tayari na miaka 80 Musa. Ndipo anaenda katika mlima wa Mungu, anaona katika jangwa, pembeni mwa mlima mti unawaka moto wa kutisha ila uteketei. Akasema nitageuka niyaone maono haya. Kwa nini mti huu unawaka moto lakini hauteketei? Alipogeuka Mungu akasema naye. Haleluya. Akasema nimesikia kilio cha watoto wangu wana wa Israeli. Natamani kuwaondoa katika nchi ya utumwa, katika nchi ya Misri, kuwaondoa katika nchi ya taabu. Nimeona mateso wanaopitia. Unajua Israeli walitumikishwa kwa kazi ngumu ya kujenga mapiramidi, makaburi ya mafarao. Walijenga usiku na mchana, walifanya kazi nzito, na wengine walikufa wakiwa wanasubiria mkombozi aje. Walikufa bila kumuona mkombozi. Wengi walitamani tutaenda Kanaani, tutaenda Kanaani, nchi ijayo maziwa na asali, urithi wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Jacob, tutaenda kwetu. Wengi walikufa bila kuiona nchi hiyo. Sasa anakuja mkombozi. Mungu anamwambia nenda kwa Farao, nenda ukaombe Israeli, uwachukue uwalete katika nchi ya ahadi, nchi ya ahadi. Ndipo Musa anatoa maneno yake hapo. Mungu anasema nimemchagua Haruni ndugu yako, atakuwa pamoja nawe. Haleluya! Kwa ufupi, Musa anakwenda kwa Farao kuwatoa Israeli utumwani, kutoka utumwani. Anapokwenda kwa Farao anafanya ajabu zake, na Farao naye na wachawi wake wanaonyesha maajabu yake kidogo, lakini Mungu anasema nimeufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ogopa sana Bwana asifanye moyo wako ukawa mgumu. Uwe mnyenyekevu. Haleluya. Uwe mnyenyekevu, uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Sasa Musa akaenda kwa Farao, akazungumza naye, lakini Farao akakataa. Kwa ufupi kabisa, Mungu akampiga Farao kwa mapigo 10. Nchi ya Misri ikapigwa kwa mapigo 10 ili Misri na dunia nzima waone kwamba yuko Mungu aliye juu asiyechezewa. Kwanza Farao alijibujibu maneno ya utani utani, anasema Mungu ni nani hata nisikie sauti yake? Musa, unataka kuwaachisha hawa watu wasifanye kazi? Unataka kuwaondoe kwenye utumwa huu? Hawa ni watumishi wangu, ni watumwa wangu. Wewe Musa, sasa mimi naongezea kazi maradufu, watahangaishwa, hawatapata chakula wala maji. Mungu naye akasema hawa ni watoto wangu wazaliwa wa kwanza. Haleluya, ni watoto wangu, nitawapigania. Ndipo Mungu akashambulia uhai. Unajua uhai ni nini? Akashambulia maji yakawa damu. Maji yakawa damu kama damu ya mfu. Maji yote ya mto yaliyotegemewa katika nchi ya Misri yakageuzwa kuwa damu, lakini Gosheni walikunywa maji safi na salama. Haleluya.
Maji safi na salama. Bwana kaleta pigo la vyura. Farao hakuelewa, vyura wakaenea kila kona, kwenye kitanda cha Farao, kwenye vyakula walipopika, kila kona ni vyura. Ukilala unalalia vyura, ukitembea ukanyaga vyura, ukikaa unakalia vyura, kila kona. Nchi ikachafuka kwa vyura. Vyura ni wazuri tu kwa kuona, ila wakifurika kila kona, mpaka kwenye mapishi yako unapopika vyura, kwenye mtungi wa maji ya kunywa vyura, kwenye kitanda vyura, kichwani kwako vyura, wanatisha sana. Farao akasema muombe Mungu aondoe hawa vyura. Mungu akatuma pigo lingine, chawa. Chawa wakaenea nchi ya Misri, wakawatesa wa Misri. Unajua chawa wana aina zake. Kuna wale viroboto, wale chawa wale wanasumbua wanyama, wana na utitili, ni jamii za chawa zote, chawa zote. Ikaenea kwa Misri, wakasumbuliwa sana, pigo la ajabu. Israeli hawakuguswa na chawa. Kaleta pigo lingine Mungu, pigo la inzi. Inzi wakajaa kila kona, kwenye magala, kwenye viti vya Farao, wapi, kila kona ni inzi. Tena inzi wana jamii zake, ndolobo na kadhalika. Wale wote ni jamii za inzi, wale wote wenye kueneza magonjwa ya kutisha. Inzi wakaenea kila kona, wakileta uharibifu Misri, wakileta shida Misri.
Ndolobo wapo Dar es Salaam wana
Gosheni inzi hawakugusa.
mchana mchana.
Mungu daima husimama upande wa watoto wake. Mungu akaleta pigo la tauni, ugonjwa wenye kuenea kwa kasi, wanyama wakafa, wanadamu wakafa. Mungu akaleta majipu mabaya na mabovu, tangu wayo wa mguu mpaka utosini, kwa Wamisri wote, mpaka na Farao akapigwa na majipu. Jamani, hii Biblia ina mambo ya ajabu sana ambayo hutaki kuyaletea mzaha. Kawapiga kwa pigo hilo la majipu. Mungu akaleta mvua ya mawe, wakapigwa na pigo la mvua ya mawe. Mungu akaleta nzige, nzige kuu, wakaenea nchi yote ya Misri kula mazao yote, kuharibu nchi. Nchi ikaharibika. Usiombee nzige waje na makundi yao kwenye eneo lenu. Mwaka huu utakuwa mwaka wa njaa. Nzige ni wadudu wanaomtukuza Mungu, lakini ni waharibifu sana. Wakaharibu nchi yote ya Misri. Gosheni hawakugusa. Mvua ya mawe, nzige, giza, siku tatu, giza nene. Farao hakuelewa. Ndipo Mungu akamwambia Musa, liko pigo moja tu ambalo hili nitakapompiga Farao na nchi yake, atawaachia Waisraeli, nao watakwenda zao katika nchi ya ahadi. Haleluya! Lipo pigo moja tu limesalia, apigwe shetani, utoke kwenye mateka ya dhambi. Liko pigo moja, zimesalia pigo moja tu, pigo moja. Pigo gani hili? Hili pigo lilitanguliwa na Pasaka. Haleluya! Akasema ili Israeli mshinde, mpate ushindi, mtafanya Pasaka, mtamchinja mwana kondoo kila familia, ambao ni wachache wataungana hata familia tatu. Mtakula na mikate isiyochachwa, mtakula na mboga chungu, hali mmesimama, mtakula kwa haraka haraka, msimvunje mifupa. Huyu kondoo alimwakilisha Yesu, na baadhi ya damu yake mtapaka kwenye miimo. Sikiliza, Pasaka inaleta ushindi mkubwa sana kwa watu wa Mungu. Inakaribisha pigo la kumi, Pasaka. Wengi wao wanakimbia Pasaka inapotangazwa na wazee wa kanisa kwamba Pasaka ni sabato fulani, anasema sitashiriki. Wanakimbia Pasaka. Leo nabii nasema huenda na mashetani mengi na utitiri wa mashetani hawa wanaokimbia Pasaka. Wakaambiwa damu yake mwana kondoo mtapaka kwenye miimo ya milango. Yule malaika anayekuja kuua wazaliwa wa kwanza, tangu wa mwanadamu mpaka wa mnyama mpaka wa ndege wa angani, Watakufa. Wazaliwa wote wa kwanza watakufa, mpaka mwana wa Farao mzaliwa wa kwanza atakufa naye. Wazaliwa wa kwanza wote ambao katika nyumba zao hawakupaka damu ya mwana kondoo. Hii damu ya mwana kondoo ilimwakilisha Yesu Kristo. Damu ya Yesu inaleta ushindi katika maisha yetu. Haleluya. Inaleta ushindi mkubwa katika maisha yetu. Tumaini la Vizazi Vyote linasema kwamba kwa wacha Mungu ambao wanashiriki meza ya Bwana, Pasaka ya Bwana, wanaushirika na Yesu, waliojiunga pamoja na Yesu katika ukoo wa Yesu. Anasema katika mikate wanaokula imepigwa chapa ya msalaba, katika maji wanaokunywa imepigwa chapa ya msalaba, katika vitanda wanavyolala vimenyunyizwa damu ya Yesu, katika maisha wanayoishi yanalindwa na damu ya Yesu. Basi Pasaka ikafanyika. Pasaka ikafanyika, watu wakala mwana kondoo bila kuvunja mifupa, ikimwakilisha Yesu. Ushindi ukapatikana. Malaika mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza akapita, akaangamiza wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, mpaka mwana wa Farao mzaliwa wa kwanza. Kama ningekuwa Misri kipindi hicho na sijapaka damu, mimi ningekufa, maana ni mzaliwa wa kwanza nyumbani. Na mke wangu angekufa, maana ni mzaliwa wa kwanza. Na mtoto wangu Yaeli angekufa, maana ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kila nyumba kulikuwa kilio cha ajabu. Kila kona hakuna aliyekwenda kumpa pole mwenzake, maana kila huko ni kilio. Kwenye mazizi ya ng'ombe, mazizi ya farasi, mzaliwa wa kwanza alikufa kila kona. Kilikuwa kilio cha ajabu nchi yote ya Misri. Farao akakasirika, akasema, Musa, beba watu wako wachukue, nenda, ondoka, nisione uso wako tena. Musa akasema, umenena kweli, hutaona uso wangu tena. Ndipo majeshi ya Bwana yanatolewa Misri utumwani. Haleluya. Mungu anaingilia kati, ndugu zangu. Unajua mkono wa mtesi uliwalemea miaka 430. Waliteswa, walisumbuliwa miaka, walihitaji ukombozi. Sasa wanaambiwa ukombozi tayari umepatikana na safari imeanza. Unajua watu walienda wakiimba nyimbo, wakifurahi, shamra shamra, shangwe, wanafurahi. Sasa tunakwenda katika nchi nzuri, urithi wa baba zetu, nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ya Mkanaani. Tunakwenda kuilisi nchi ambayo tuliahidiwa zamani. Wanafurahi, wana raha ya ajabu. Sikiliza, Mungu daima huongoza kanisa lake, hajaliacha. Kulikuwa njia ya mkato ambao wangekatisha kupita katikati ya nchi ya Wafilisti, nchi yenye kutisha, nchi yenye jeshi imara. Bwana akaokoa Israeli akasema, wakipita hii njia ya mkato sawa, watafika kwa muda mfupi, siku sita watakuwa Kanaani. Watakuwa wapi? Kanaani. Sasa nahitaji niwazungushe njia ya mzunguko. Anawazungusha kwa ajili nini? Anawaepusha wasikutane na majeshi ya Wafilisti wakakata tamaa. Bado pia hawajakomaa, hawajajifunza vitu vingi kiimani, hawajakomaa. Anatakiwa awafanyie miujiza mikubwa, awapitishe kwenye tanuru ili wachujwe, wakomae kiroho. Haleluya. Akamwambia Musa, sasa Musa, ongoza Israeli mje mpange karibu na bahari ya Shamu. Fungu sura ya 14, sura ya 14 anasema fungu la kwanza. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa na nchi hii, ile jangwa limewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe moyo wa Farao kwa mgumu, naye atawafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya. Wakaelekezwa na Mungu. Musa akaambiwa Mnatakiwa mrudi hivi, mje mpange karibu na bahari. Sasa hawa ni wengi mno, walihesabiwa watu wenye uwezo wa kwenda vitani, vijana wenye uwezo wa kwenda vitani kwa mguu 600,000. Acha wanawake na watoto na wazee. Kwa ulikuwa mkutano mkubwa ajabu. Safari kaanza, hao wakashangaa wanaongozwa kwenda karibu na bahari ya nini? Ya Shamu. Kukabili bahari ya Shamu. Wanapofika katika kingo za bahari ya Shamu, wanazuiliwa na hiyo bahari. Kando yao huku wanaona kuna mlima mrefu wenye majabali, mawe yaliyochongoka, mrefu ambao mtu anaweza kastahimili kupita pale, kuna shida. Upande huku kuna mlima mrefu, vizuizi vitatu. Ghafla unasikia kishindo cha farasi, magari ya kivita yakiwa nyuma yao. Kuinua macho yako kutazama jeshi la Farao la kutisha sana, na magari 600 ya chuma wanawafuata. Israeli wameshaanza safari, lakini Bwana amewapitisha njia ya mzunguko ili awafundishe. Bwana amewapitisha njia ya mzunguko awachonge, awatengeneze. Haleluya. Huwezi wakaingia Kanaani hawajabatizwa. Wanatakiwa wabatizwe. Wanaingiaje Kanaani hawajabatizwa? Wanatakiwa wabatizwe. Wanaletwa karibu na bahari ya Shamu, Farao anakuja, wanainua macho yao, wanaona majeshi ya Farao mfano wa gharika. Wanasema, Musa, jeshi la Farao hilo, tulikwambia tuache tufe Misri. Tulikwambia. Unajua kuna watu bado wanaimba wimbo wa kurudi utumwani. Yaani Mungu alishamtendea maajabu makubwa, bado anatamani kuwa mlevi. Alishamtoa utumwani katika utumwa wa uzinzi, anatamani kurudi kwenye uzinzi. Alishamtoa kwenye utumwa wa uchawi, bado anatamani kurudi huko. Wakasema tulikuambia, ni kwa sababu kuna makaburi ya baba zetu, tuletu tuue. Musa kiongozi alimtegemea sana Mungu. Haleluya. Akaenda kalia mbele za Mungu, hao watu karibu watanipiga mawe, jeshi la Farao hilo baba. Sasa nafanyeje? Anasema Musa, usiogope, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wanaendelea wapi? Sasa basi sikiliza niwaambie. Mbele yao ndio kulikuwa bahari. Nyuma kuna jeshi la shetani la Farao. Upande huu kuna kizuizi cha mlima na upande huu kizuizi cha mlima. Hawakuambia nendeni mkono wa kushoto mpande mlima, wala rudini nyuma kwa maadui. Wanaambiwa waambie waendelee wapi? Pana barabara, si ni bahari hiyo, nenda wapi? Wakalia wakina Kora, wakalalamika, watu wakalalamika, na wachangamana wa Misri nao wakalalamika. Musa akawaambia msiogope. Haleluya, haleluya. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Msiogope. Katikati ya matatizo watie moyo watu wa Mungu wasiogope. Haleluya. Usiwatie hofu, watie moyo, msiogope. Mungu ni wa wasiowezekana, ana uwezo wa kutengeneza barabara katikati ya maji. Labda waliwaza meli labda itakuja kwa miujiza. Meli gani ya kubeba watu milioni 3? Meli gani itakuja? Labda kivuko. Kinaweza ikaja tukavuka, lakini milioni 3-4 wanavukaje na wanyama? Hao ni watu, kuna wanyama wengi, vitu vingi, wanavukaje? Mungu anamwambia Musa, waambie waendelee mbele, waambie wayakanyage maji. Haleluya. Waendelee mbele, wasiogope hayo maji. Ndipo ile nguzo ya wingu ikarudi nyuma, ikarudi kana kwamba inawapigania Wamisri. Iliporudi nyuma ile nguzo, baada ya Musa kunyosha mkono na bahari kupasuka, njia kuonekana, njia katikati ya nchi ya bahari ikapatikana barabara nzuri kabisa, nchi kavu. Wanaambiwa sasa, waambie waanze kuvuka. Ilihitaji imani. Maji yana ukuta huko na huko ya bahari, yana hasira kali ya kujirudi upite. Ilihitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Kuna watu mimi washangaa wanasema Israeli waliongozwa kimwili, hawakuwa na Roho Mtakatifu. Sikiliza, huu muujiza ni wa kimwili. Tangu Israeli nani amegawanya bahari mpaka leo? Ulikuwa ni muujiza wa pekee, wa kutisha, wa kustajabisha. Bahari ikapasuka, njia ikaonekana. Haleluya. Israeli wakaanza kuvuka. Ile nguzo ya wingu ikarudi, ikatia giza kwa Wamisri, kwa Israeli ikatia nuru, ikakinga. Huwezi ukapita hapa, nguzo ya moto imezuia. Farao aweza kavuka, maana taunguzwa na moto. Jeshi la Farao likazuiliwa, Israeli wakavuka, wakaendelea kusafiri. Haleluya. Hakuna aliyekufa katika hayo maji, maana barabara ilionekana. Wakavuka Israeli, nguzo iko hapo juu. Yesu anawatazama watoto wake. Sikiliza, katikati ya bahari ya matatizo na dhoruba, mtazame Yesu anaingilia kati. Katikati ya magonjwa na taabu na kukata tamaa, Yesu hashindwi na jambo lolote. Mtazame katika nguzo ya wingu na nguzo ya moto, anatia nguvu. Haleluya. Israeli wakavuka, wakavuka, wakavuka. Farao amezuiliwa na jeshi lake hapo, hawezi kavuka, amezuiliwa. Baada ya Israeli kumalizika wa mwisho, nguzo ya moto ikahama. Ikafanyeje? Ikahama. Farao na jeshi lake wakaona Israeli wako ng'ambo, wameshavuka. Farao akasema, haya, tuwe tukafa kijinga jinga, tuingie tukawarudishe. Wewe. Wakaingia, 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 wakaingia. Walipoingia wote, Yesu, ukisoma roho nabii nasema Bwana Yesu aliwachungulia kutoka kwenye ile nguzo ya wingu, kawaangalia Wamisri. Anasema ngoja niyafadhaishe majeshi ya Farao. Akayafanya matairi ya magari yaende kwa shida, kwa kujamu, yapate shida ya kusafiri vizuri, wapate tatizo kubwa ya kititia kwenye ile ardhi ya bahari. Na ndipo Mungu anamwambia Musa, nabii wangu. Unajua nabii Musa usimwone ni wa kihivi hivi tu, ya kweli Mungu alimchagua. Nabii Musa, piga maji ya bahari, yakapigwa maji yakaanza kutoka kule walikoingilia wa Misri, kule jeshi lote lilikoingilia yakaanzia kule. Sasa na tukimbie, na tukimbie hasira ya Mungu wao hii, tunakwisha, tukimbie twende mbele, twende mbele. Matairi hayaendi, yamezuiliwa na malaika. Maji pia yakaanzia kule walikotokea Israeli, yakaanza kukutana, lakini yakaruhusiwa maji kujifunga. Jeshi lote la Farao liliishia kwenye maji, liliishia kwenye maji. Israeli wakavuka. Kutoka 15 wanaimba wimbo wa ushindi. Haleluya! Mungu amewavusha, amewapitisha katika taabu kubwa, amewapatia ushindi mkubwa. Israeli wanaimba wimbo wa ushindi. Wimbo wa ushindi unaanza kuimba, wanamsifu Mungu, wanamsifu. Wamisri wamekufa kwenye maji. Sikiliza nikwambie, Mungu ametutoa katika Misri ya dhambi. Haleluya. Katika Misri ya dhambi ametutoa humo, tusirudi tena. Bwana yuko tayari kuingilia katika mambo tunayokutana nayo mazito, magumu, yuko tayari kutuvusha. Haleluya. Yawezekana umekosa mtoto, mtegemee Mungu atakupa. Haleluya. Yawezekana umekosa hiki na hiki katika dhoruba hiyo ya bahari, usikate tamaa. Mungu anatuhakikishia ushindi. Israeli washinda, Wamisri wakaangamia. Sasa basi Israeli wakawa wamevuka, safari yao haijaisha, wanatakiwa wasafiri miaka 40. Kesho tutaendelea, tutamalizia kipengele cha mwisho. Israeli wakasafiri, wakavuka salama. Kwambia mchana wa leo, Bwana anaingilia kati. Usiogope mtu wa Mungu, Bwana anaingilia kati. Yawezekana kuna majaribu yamekulemea kama milima iliyochongoka, majabali makubwa ya mawe, umekata tamaa. Mchana wa leo ninakupa habari njema, Mungu anaingilia kati. Mwingine alipata jaribu la wachawi kumchezea, amelala na mke wake, anashangaa kitanda kinanyanyuliwa huko juu, yaani kinanyanyuliwa na mikono ambayo hata Haioni kwamba ni mikono, alafu anasema mchawi anasema tutawavunja viuno, kinanyanyuliwa juu alafu kinaachwa chini. Sema tutawavunja viuno. Usiogope, usiogope. Bali ya majaribu inapokuja usiogope. Haleluya. Jeshi la shetani linapokuja usiogope. Bwana atalisambaratisha, na anasema watatokea kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Usiogope. Mchungaji alitufundisha jana, akasema wengine bundi tu akilia, baba fulani amka, yule nani kama nimekufa hivi, amka, usikie bundi huyo. Usiogope, usiogope. Bwana atasambaratisha majeshi ya adui, utapata ushindi. Ushindi upo pamoja na Yesu. Haleluya. Kama aliwavusha Waisraeli kwa bahari ya Shamu, aliwaokoa dhidi ya jeshi la Farao, aliwaokoa dhidi ya matatizo mengi na maji yenye hasira. Je, tu matatizo twako tudogo Bwana hataingilia kati? Mtumaini Bwana, ana uwezo kabisa wa kugeuza changamoto zote ziwe furaha. Haleluya. Haleluya. Hii mchana wa leo tumaini Bwana. Yawezekana mke wake amekuwa mwiba, imekuwa bahari, amekuwa mwiba. Mmoja akasema, mzee mmoja akaleta kwenye baraza, ikiwa kipindi kile nikiwa mzee wa kanisa, tuko kwenye baraza hapa, anasema naombeni mning'olee mwiba huu. Tukamwambia mwiba gani? Mke wangu ni mwiba, umenichoma. Msipouoa nitang'oa mimi mwenyewe. Hapana kabisa, msemelee kwa Yesu, ataondoa hiyo bahari ya matatizo. Haleluya. Bwana ana uwezo wa kuonyesha njia kabisa. Yawezekana mme wako limekuwa tatizo, kimekuwa kikwazo, imekuwa kizungumkuti katika maisha yako. Mchana wa leo nakuambia Yesu anaingilia kati, anaingilia kati. Haleluya. Haleluya. Yawezekana uchumi wako umekuchanganya mpaka unasema la, hali iliyonikuta hii, hata hali zipasuke nizame ndani. Usizame ndani, simama ukimtazama Bwana, naye atakupigania, nawe utanyamaza kimya. Mtu mmoja akaambiwa na majambazi, napohitimisha, toka kwenye utumwa wa dhambi, Mungu anatuokoa sana. Akaambiwa tunakuja saa kadhaa, siku kadhaa, tukute hela zetu. Mzee wa kanisa mmoja akaambiwa tukute hela zetu hapa, tunahitaji kuja kuzichukua hela zetu. Akaliambia kanisa, ninaomba mnisaidie katika maombi, tufunge tuombe. Aliona kukimbilia kwa Yesu kama Musa alivyokimbilia kwa Bwana. Haleluya. Tufunge na kuomba, wakaomba. Majambazi anamsisitiza, anasema ole wako tusikute hela zetu sisi na wewe. Muda ule ule na siku ile ile majambazi yametinga alipo. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya, maana mmetoka utumwani. Atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Majambazi yalipokuja yakakuta nyumba yote inawaka moto, ni moto ulao. Yakakimbia. Yalivyokimbia ameenda huko, yakajipanga upya, akampigia simu, tulikuja hapo kwako hapo tukakuta nyumba yote inawaka moto, ole wako, tunakuja siku fulani, ole wako tukute moto unawaka. Mzee akaambia kanisa, nisaidieni kuomba. Yalipokuja majambazi yakakuta nyumba yake haina mlango wala dirisha. Bwana tawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kubali kutoka utumwani, mtu wa Mungu. Unajua haya majambazi yalikuja kutoa ushuhuda kanisani. Siku ya Sabato yakaja kanisani, yanatoa ushuhuda, tumemwamini Mungu wenu. Mungu wa huyu mtu ni Mungu mkubwa sana. Waambie Waisraeli, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Na walipowapigania walimsifu. Haleluya. Usikate tamaa katika maisha yako, safari inaendelea, lakini Mikaeli asimamaye mbele za Mungu, aliye sawa na Mungu, anasimama upande wetu. Usiogope, usiogope wachawi, usiogope taabu inayokuja. Simama imara kwa Bwana.
Maadamu umeshatoka utumwani, haleluya, usitamani kurudi utumwani. Kama kuna utumwa mbaya ni utumwa wa dhambi. Ni utumwa mbaya sana. Nimeendelea kukemea, kufundisha sana mchungaji nani? Mchungaji nani? Omela. Nimeendelea kuzungumza sana. Hili jambo lazima tuwe makini. Epukana na utumwa wa dhambi. Anasema ukishaepukana na utumwa wa dhambi, Bwana atakupigania na utafanya nini? Utanyamaza kimya. Wangapi mchana wa leo wanasema Bwana nipiganie katika majaribu yangu, Bwana nipiganie katika shida yangu na taabu yangu, Bwana nipiganie katika mafanikio yangu, katika maisha yangu, niuone mkono wako Bwana. Kama una uamuzi, onyesha mkono wako, onyesha mkono wako. Simama pamoja nami, simama pamoja nami. Tunahitaji Bwana kupigania, kupatia ushindi. Bwana kupiganie katika shida ulio nayo, katika taabu ulio nayo. Bwana anasema atatupigania, tutanyamaza kimya. Haleluya. Badala ya kulia tutatoa maneno yenye furaha, nyimbo za furaha za kumsifu. Simama pamoja nami, simama pamoja nami. Unajua Israeli ili waende Kanaani ilipaswa wabatizwe, ilipaswa wabatizwe. Ndio maana walipitishwa katika bahari ya Shamu kuonyesha ubatizo, kwamba wanapaswa wabatizwe ili wafike salama kule Kanaani. Wanapaswa wabatizwe. Yawezekana mchana wa leo wapo watu wawili, watatu, 20, 10. Ubatizo kwenye makambi haya upo, utakuwepo kabisa kati ya Jumamosi au Ijumaa. Kama wapo watu wanaohitaji kubatizwa, kuanzia wale waliojitoa siku ile, sogeni mbele hapa. Wanaohitaji kubatizwa, tembea uje, tembea uje, wachungaji watakupa mkono wa baraka. Tembea uje. Kama unahitaji kubatizwa, njoo, bariki. Bwana kubariki, Bwana kubariki, Bwana akupe baraka yake. Tembea njoo kama unahitaji ubatizo, hata kama uko kule nje, uko mbali, kimbilia nafasi hii, ni nafasi ya pekee sana. Najua niliona watu wengi walikuja kwa ajili ya ubatizo, leo hawaji. Wale waliojitoa, njoni nanyi, njoni nanyi, njoni nanyi. Kuna ombi la pekee hapa. Njoni wale wanaohitaji kubatizwa, tembeni mje hapa mbele. Tembeni mje hapa mbele. Mchana wa leo anawaita Yesu. Israeli walipaswa kubatizwa, wakapita kwenye bahari ya Shamu ikionyesha ubatizo. Tembea uje mbele, nahitaji kubatizwa. Nahitaji kubatizwa, njoo. Yesu anakuita, njoo, tembea, njoo. Anitie nguvu, anipiganie nipate ushindi katika maisha yangu. Nyosha mkono wako kama una uamuzi huo. Nahitaji Bwana kupigania. Ete Bwana kutapatia ushindi katika shida unaopitia. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Tamkaribisha Pastor Nashumba, ataomba. Na ametoka. Niombe mzee wa kanisa mmoja aje. Aje mzee wa kanisa mmoja, mzee wa kanisa. Tubariki kwa ombi. Mzee wa kanisa karibu. Taombea mtu wa Mungu huyu na wale waliojitoa hapo nyuma kwa ajili ya ubatizo. Halafu ataomba na mchungaji wetu hapa. Mtaomba waweka mikononi mwa Bwana watu wa Mungu. Karibuni kwa maombi.
Tuombe. Tunalishukuru jina la Baba Mungu wetu, tunasema asante kwa masaa haya. Angalia Baba, sisi watoto wako tumesimama mbele yako. Kuna watu ambao wanajitoa kwa ajili ya ubatizo kwa kukiri kwamba sisi ni wenye dhambi, ili wakibatizwa dhambi zao ziweze kuishia majini. Baba, binti huyu ni mtu ambaye amejitoa kwako kikamilifu, anahitaji kuja kubatizwa. Baba, tunasema na wengine ambao wanaona kwamba kubatizwa ni jambo jema, walete mahali hapa ili wapate kubatizwa kwa kukiri dhambi zao. Baba, walete na wengine huko nje Baba, ambao wanasikia neno hili ili wakapate kubatizwa. Baba, tuseme mangapi ambayo binadamu anayanena, wewe yote kwako ni mema, lakini japo huyu binti ameijali utu wake kwamba mimi ni mtu ambaye nimekaa muda mrefu Nahitaji kubatizwa. Twaomba Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yake ili akabatizwe. Niombe katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Baba yetu mwema, tunakutukuza sana kwa kuzungumza nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako. Baba, yupo mtumishi wako ambaye amejitoa kwa ajili ya ubatizo. Ninaomba Yesu umkumbuke. Ninaomba umjaze Roho wako Mtakatifu katika safari mpya ambayo ameamua kujitoa, utembee naye usimwache. Lakini kuna wengine ambao wanatamani kujitoa kwa ajili ya ubatizo, wanalo pambano kuu ndani ya mioyo yao. Ninaomba Yesu ukawasaidie kwa namna pekee waweze kuyatoa maisha yao kwako. Lakini wengine hapa tunatamani sana kupata mibaraka ya kiroho katika maisha yetu, kupata mibaraka ya kimwili. Tunatamani Yesu tushindie katika pambano la kiroho tulilo nalo, kama ulivyowashindia Israeli katika bahari ya Shamu. Kila mmoja anapita katika bahari ya majaribu, bahari ya changamoto, bahari ya huzuni na vilio. Yesu, naomba ukamvushe salama. Kila ombi ambalo amekuomba, amekulilia, Yesu usinyamaze kimya, naomba ukamtendee muujiza. Na kambi hili lifanye kuwa kambi la pekee kwake. Tutakaporudi manyumbani baada ya makambi haya, kila mmoja akawe amebarikiwa. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lako Yesu Kristo, wote tuseme amina.
Vipindi vyetu vya uimbaji vitaanza saa 7:40, saa 7:45. Lakini tunaomba wakuu wote wa kwaya mtaonana na Frank Mwambungu, kuna mambo machache ya kuzungumza. Wakuu wa kwaya.
Umeamua kumtazama Mwokozi msalabani pale Goligota, yeye awe mlinzi wako, kimbilio daima. Ondoa vizuizi vyote, mtazame Yesu. Ni nani atakayekuzuia usimtazame Yesu? Ni nani atakayekuzuia usimtazame Yesu? Masumbufu ya dunia, mizigo ya ulimwengu, ni nani atakayekuzuia usimtazame Yesu? Ni nani atakayekuzuia usimtazame Yesu? Toa moyo wako, jitoe kwa Bwana, usisite ndugu, pokee Mwokozi. Toa moyo wako, jitoe kwa Bwana, usisite ndugu, pokee Mwokozi.
Awe tabibu maishani mwako, yeye awe Mwokozi wako, kimbilio daima. Ubebe msalaba wako, mtazame Yesu. Ni nani atakayekuzuia usimtazame Yesu? Ni nani atakayekuzuia usimtazame